Thank you very much. Our parish minister, Reverend Gie, elders, the entire congregation, deacons, deaconesses, group leaders, members of the Women's Guild, and the entire congregation of Muteero PCEA. God is good and all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mũrĩ o kuo andũ aitũ no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara. Asante sana. Our parish minister, thank you very much for allowing me to say jambo to this congregation. Indeed, I did say a word to you that during the Woman Guild's week, I would like to come and join our ladies in the culmination of the activities for the week. I'm a Presbyterian from Kirimara West Presbytery, Ruguru Parish, Iganjo Congregation, Wamunyoro District. So I am kwa pombe. Hakuna watoto. Classes are empty. So when I come to church, watoto wameitwa hapa, nimeona wamejaa hapa mbele. Nimefurahi sana. Na mnajua mimi vile ninasema, wale muko na uwezo, arĩa mwĩna megutha, arĩa mũngĩhota Ngai amũteithĩtie rĩ, kuma tũtandatũ gũthiĩ na igũrũ nĩ wega. I was also very happy and I'm happy that I came. Mara mingi wananiita mkabila because napenda watu wetu na utamaduni wetu, ũndũire witũ. That Women's Guild team here, blending tradition with Christianity is the way to go. Na korwo ndinoka nĩ ndingĩathiĩ hathara nene mũno tondũ ndaina haha ndaigua ndakena. Our songs, eh? We must celebrate our culture, but blend it with Christianity. Those songs, singing for God, but in our way, in our culture, it is so sweet. I want to encourage you to do much more of that. And I'm very happy that I was able to come and see that, the blending of our traditions with Christianity. I'm also very honored that I met my teacher here, Wahu Kara. Kama Rigathi Gachagua ni kichwa ngumu, muko sasa na ushahidi ni nani alifundisha yeye kuwa kichwa ngumu, si ndio? This great teacher, Wahu Kara, and her late husband, Kara wa Macharia, were my teachers in the 80s at Kianyaga High School. Wahu was teaching us Kiswahili, her husband taught us literature. Ile kisungu yote mnaona mimi ina promosha, vile mnaona naweka maneno ile ya kuinject, ni familia gani? Ni familia hii. And we want to celebrate our teachers. Teachers are very important. All of us, you see, tukijigamba vile tuko wakubwa, tuko matajiri, we are product of some teacher somewhere. Walimu wapewe heshima na walipwe vizuri na waorganiziwe insurance, wasisumbuke kwa SHA because SHA haifanyi kazi na walimu watapata matatizo. Wahu Kara and her late husband Kara Macharia were in the forefront in the struggle for freedom against the Moi regime in the 80s. Her husband was arrested and implicated on false charges of having Mwakenya leaflets. Akateswa mpaka he went to exile in Tanzania. Hapo mbele akapata matatizo akaaga dunia. So Wahu, the struggle I am pursuing today to liberate our country is what you and your late husband did in the 1980s.
And I want to salute you because when I met you as deputy president, nilisema nitakuja kutembelea nyumbani. Kabla sijakuja nikatolewa. Sasa wacha mimi ning'ang'ane next year nichaguliwe nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, nikuje nyumbani nikutembelee. So Reverend, sisi tunafurahi. And we have come to say we are together with our Women's Guild and to give you the little support that we can get. Sisi tulifutwa kazi, lakini tutauza ng'ombe mbili tatu tusaidie nyinyi. Lakini next year tukirudi kwa kazi tutarudi, si ndio? Naomba mtuombee. Nilitolewa kwa ofisi against the law, against the constitution. Tomorrow kesi imesikizwa, uamuzi ni kesho. Tomorrow. So si mtaniombea? Mtuombee, and we are ready for whatever outcome. If the three judges rule that we were treated unfairly and against the law and the constitution, and lift the impeachment and let us be, we shall be grateful to God, and we shall be very grateful that there is a justice system in Kenya that works. I have confidence that our judiciary is independent, is impartial, and will give justice to Rigathi Gachagua and millions of his supporters across the country. If the ruling goes the other way, it is still okay. We'll still have an opportunity to go to the Court of Appeal and follow the legal remedies that has been provided by the Constitution. I want to urge my supporters across the country, irrespective of the outcome, to remain calm and peaceful. Rigathi Gachagua is a very peaceful person, and I want to ask our supporters to be peaceful and calm. When I was removed from office, the people who removed me were laughing that Rigathi has been removed and his supporters are saying nothing. It is me who told them say nothing. Ukikasirika, unyamaze, uimbe. Just sing. And I ask my supporters to suppress their anger because we are peaceful people and we believe in doing things peacefully. I want to ask our supporters who are angry with what is happening in Kenya not to do anything that is violent, anything that is against the law. I ask them to suppress their anger, but keep it. Next year, they'll have an opportunity on the 10th of August to express their anger at the ballot box. That is where anger should be expressed and nowhere else. Nĩmũgũtũhoera na mũige thayũ o ũrĩa gũgathiĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai. If we win, we thank God. If we don't, we still thank God for his mercy and his greatness. This country is bigger than any one of us, and we need a peaceful country, and life must go on irrespective of injustices that has been meted against many people, irrespective of the suffering that Kenyans are undergoing. Tuombe Mungu atatusaidia, tuvumilie. Iko shida ya healthcare, ya masomo, insecurity, lakini tuvumilie. Mungu atatuonekania na mambo yetu itakuwa sawa sawa. I want to introduce two leaders here, watatu. Tuko na huyu wakili anaitwa Nyamu, ni wakili pale Kasarani Boniface, na ni wakili mmoja walikuwa ananitetea pale kotini. Tuko na huyu Millicent Omanga. Huyu Millicent Omanga anasimama hapa Nairobi, kiti ya Mama County. Maito wake tondu tutirenda muito wa county, turenda maito wake. Huyu Millicent Omanga anasimama na chama chetu cha DCP. She's a good girl. Na mchungaji ni kweli atatufundisha vile ya kupunguza weight. Alikuwa na weight kubwa, sijui amekula nini, amefanya nini, sasa amelainika. So Millicent ni mama county, au akina mama ya Women's Guild. I must tell you because I'm in PCEA. Jaribu ukae karibu na hawa. Kama kuna watu wakikubali, wamekukubali, kwisha. Wakikataa wewe, wamekataa. Tafuta njia ukae na hao vizuri. Kati huo. Si ndio? Asante.
Let me give Gacheri. Gacheri, you know Gacheri Gaito. Uja Gacheri. This girl here, Mchungaji, is one of the greatest and courageous women leaders we have in this country. And she is among the many, a few leaders, young ones, are mentoring and preparing for leadership. Because we must prepare our young people for leadership. Tutirenda nyũmba itũ ĩkahuka. Mũnjĩtĩkĩrie harĩrie ciana ici, ndĩmaharĩrie nĩ ũtongoria waru kairĩtu gaka, Senator John Methu, Karũngo wa Thang'wa, John nĩo ndĩraharĩria. And you need to visit Mama wa Hukara akuongeze nguvu kidogo, eh? Kairĩtu gaka kaugaga gakamaga mũrũthi gaikarire njege na nĩũrona kaigana gatirĩ nyama ingĩihũra mũkuha no nĩ karĩ ũrũ na gatingĩendia nyũmba itũ. And I am very happy with such leaders. They are young, but they understand they must stand with the people who elected them and they must talk for them. Na she is one of my lawyers in the court. Na wakati wa Gen Z alisimamia ma-Gen Z kotini wakakosa kufungwa. She is one of the leaders I am mentoring and preparing for leadership. You pray for her. Mtamwombea? Kira uria mutungatĩri agũkũrĩtie ũtuĩke wa kanitha ũyũ heo district. No nĩ ũgũkĩrora. Koguo sisi tumeshukuru mchungaji, when we are in Nairobi we'll be coming here. Si ndio? We'll be coming. We'll be coming here so that we worship together. Mchungaji alikuwa Naivasha. I was not able to come for the induction, but I told him I'll come. Lakini leo tumekuja kwa mama wetu wa Women's Guild. Mchungaji has still come because mko na kazi umesema mnapanga kufanya ya kupanua kanisa letu, tutatembea pamoja. Nĩguo andũ aitũ nĩ mũrĩũka kũnjerera wa Mũnyoro, nĩ mũrĩũka mũgoka rĩ? Eh? Mũkarehwo nũ? Reverend ũyũ ndoĩ wa Mũnyoro nĩkũ? Oh, Esther. Esther anajua wa Mũnyoro. Thengiũ mũno, Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime.